Nafika pale wakawa wako wanahangaika kufanyeje, kufungua mlango. Ule mlango ulikuwa kama vile umejiloki. Mimi nikashika ile kasia ile nilokuwa nayo, nikawa nimepigisha, nikapigisha kwa nguvu, mlango ndo kufunguka na watu wakaanza kutoka. Ile saa mimi nikahamia upande wa pili, upande wa rubani. Kidogo mimi mazingira pale ni nyumbani kidogo, na mimi mazingira ya kuogelea kidogo najua. Nikawa nimezama, nikaingia mpaka kwenye kumuona rubani. Rubani akawa ananielekeza nipasue kioo. Ile kupasua kioo nikaibuka. Baadhi yao kuna walinzi wa uwanja wa ndege pale airport wakawa wamesogea, nikamwambia kama wana kifaa chochote cha kuvunjia wao wametusaidia, wakawa wametuletea vishoka vidogo hivi. Ile inaelekea kuvunja, ndo akaja mwanaume mmoja hivi alikuwa na koni ya kutangazia, akawa amenizuia, akasema hapana, niachane nayo nisivunje kioo, kwa sababu rubani wanawasiliana naye kwenye simu, ina maana anawaambia kwamba maji kule alipo hayapo, yanaingia kidogo kidogo. Lakini mimi nikawa nimemwambia maji yana kasi, mpaka maji kuanza kuingia kidogo kidogo hapo njiani yanapopitia yako yanaforce kufanyeje kuingia. Kwa ndo akawa amenisii kwamba nisifanye hivyo. Mimi hapa nikazama, nikamfanyia hivi rubani, nikampungia mkono wa kwaheri, lakini akanionyesha kwamba pembeni kuna mlango wa emergency. Yani wale wote, yani wote ambao kwa sababu sehemu ya rubani walikuwepo kama watu sita, itakuwa ni walikuwa ni wale marubani wote wawili na wahudumu, itakuwa wote ndio walikuwa kule sehemu ya rubani. Ile tungefanikiwa tu kuvunja kioo, wote na imani wangelikuwa salama. Ile mazingira tulipokuwa, ndege kwanza ilitokea huko maeneo ya Kyaka huko, ambacho ni kitendo sio cha kawaida, sijawahi kukiona. Ikaelekea custom, baada ya kuja custom ndio ikaja kwa spidi ndogo na kuzama wapi? Majini. Sasa pale ndo tulikuwa sisi hapa kama jopo unavyotuona hivi, tulikuwa tupo karibu hapo na kazi, ndo tukawa tumefanyeje, tukachukua kimtumbwi kidogo, ndo kuchukua kimtumbwi kidogo tukasogea mpaka eneo husika, ndo tukakuta wanaomba msaada wa kufunguliwa mlango, kwa sababu milango ilikuwa imejiloki, sio, unanielewa? Ndo tukatumia zile kasia kufungulia ule mlango, wakawa wametoka. Sasa hapo baada ya hapo ndo tukaanza harakati za kufanyeje, kusogeza ndege nchi kavu. Umeona? Hapo ndo tukawa tumefunga kamba, kufunga kamba ili tuweze kusogeza ndege, ndo ile kamba iliachika na kunipiga sehemu ya uso. Kwa hapo ndo nikajikuta nimezirai na kujikuta.